Usiogope, kuwa huru.
Ni kweli, lakini kuna mwanaume mimi nimetokea sana kumpenda.
Unasema nini? Wewe mjinga nini?
Nimetokea kumkumbuka sana mke wangu.
Penzi la afande si rahisi kulimudu. Kuna amri na sheria, lakini moyo haujui. Penzi la afande linachoma kama moto, nikikukumbuka.
Mke wangu bwana, wewe bwana usiwe hivyo bwana. Bwana. Mimi siwezi kukuacha sasa. Mimi nikikuacha wewe nitaenda kwa nani sasa?
Tafuta sehemu ya kwenda. Kwani lazima iwe mimi tu? Mimi sina hisia na wewe bana. Hebu niache nilale. Naomba kabisa usiniguse.
Siwezi nikakuacha mke wangu.
Sasa wewe niguse uone.
Siwezi.
Nilijua ni hatari, lakini penzi likaniteka. Kila
Hicho ndicho ninachokitaka. Nadhani umeelewa.
Shifa, unanyanyua mkono wako unanipiga mimi. Unanyanyua mkono wako unanipiga Shifa, unanipiga mimi mkono wako unanyanyua, unanipiga mimi, si ndio? Shifa. Unampiga mume wako.
la afande linachoma kama moto, nikikukumbuka.
Alafu na wewe Shufaa bwana. Yaani sasa hivi ndio nguo zangu zote wewe unavaa vaa tu, unachukua nguo zangu unavaa. Hukuja na nguo zako.
Sasa mama, unataka nikavae nguo za nani? Kama mwenyewe nipo peke yangu, unataka nani akuvalie tena nguo zako?
Wewe kuja na nguo zako.
Ah, mama na wewe naye. Yaani nitoke nyumbani na kuja huku tena nibebe nguo zangu wakati nguo zipo. Wewe nguo zote hizi zenye zipo kabatini unataka uzifanye nini mama?
Zangu zangu zako zako.
Ila mama na wewe naye. Ah.
Na zinavyokupendeza basi. Kama za kwako kweli. Haya tuyaache hayo. Hivi mwanangu siku hizi umekuwaje?
Mama, kwani mimi nimekuwaje?
Ujiwa kutoka nyumbani kwako mpaka kuja hapa kwangu. Kuna nini kimetokea hapa katikati? Eh?
Mbona mimi kitu mama?
Acha upumbavu huo. Wewe mjinga nini? Hivi unatambua kama mimi ni afande mstaafu? Unalitambua hilo? Sheria zote mimi ninazijua. Za malezi na za nchi nazifahamu mimi. Usiniletee mimi ujinga hapa. Shufaa, kwa nini umekuwa hivyo mwanangu?
Lakini mama, ni kweli, lakini kuna mwanaume mimi nimetokea sana kumpenda.
Unasema nini? Wewe mjinga nini?
Mama, nimetokea sana kumpenda yule kaka.
Wewe Shufaa, hivi unashindwa kabisa kuitetea ndoa yako? Eh? Umeshindwa kuitetea ndoa yako?
Lakini mama, mume wangu mwenyewe akishaondoka asubuhi, kurudi kwake naweza kukuta kesho jioni au asubuhi. Sasa mimi nifanyaje?
Unasema nini? Anakwenda kutafuta kazi kule aje akuletea wewe ule hapa ushibe na kwaje kwanza? Eh? We mtoto wewe. Mbona huna akili namna hiyo? Mimi yani sijaweza kulea mtoto wa namna hiyo hata siku moja. Tabia za kishenzi, eh?
Mama, basi naomba nisamehe, sitarudia tena.
Shufaa, unajua umenidhalilisha mimi?
Mama, nakuahidi, najua nakuahidi, lakini sitarudia tena. Yaani nakuahidi nitamtii mume wangu kama mwanzo.
Hey, sasa ninakwambia. Nataka uondoke hapo urudi nyumbani kwako. Na utakapofika nyumbani kwako nikisikia malalamiko kutoka kwa mumeo, Shufaa, Shufaa mwanangu nakwambia. Sintojali kama nilikubeba tumboni humu wala ulinyonya haya manundu ya kifuani. Nitakurarua wewe. Kitakukuta kilichomkuta babako.
Oh, sema Tifa ile show ya jana. Oh, da, ilikuwa so poa mwanangu.
Unasema kweli?
Kwanza mimi nimeondoka pale sielewi hata nimeondoka ondoka vipi. Unajua tena?
Lazima usielewe. Unafikiri mama mitungi ilikuwa mingi.
Sema pale atusaidie zile nyama choma nini ndio kidogo ilikuwa unafuu yani.
Yaani jana si sawa.
Bila hivyo, wewe alikuwa so poa. Kwanza ungetunasema zembe tungekimbia mwenyewe kwanza nikaona sio kweli.
Kwanza angejisikia vibaya.
Kweli kabisa. Da, sema nini Tifa? Issue ile rafiki yako yule nani
Nani Shifa?
Shifa. Shifa bwana yule. Da. Shifa ujue simuelewi kabisa sasa hivi ujue.
Kafanya nini tena?
Shifa nikimpigia simu apokei, muda mwingine anapokea, mara nikimwambia njoo hapa humu kuja aje, hata sielewi shida nini.
Hamna bwana rafiki yangu.
Da.
Sikiza nikwambie, unajua shida nini?
Shida.
Yule geti kali. Si nimekwambia kwa yule, yani anazuiliwa zuiliwa sana, ni sio mtu wa kutoka toka. Yani Sikiza nikwambie.
Ndio.
Yule kama roboti, remote yake ninaye mimi.
Au sio?
Mimi nitaongea naye na fresh kabisa.
Mimi nakukubaliki hapo. Yaani wewe katika michongo yako unajua unifilishagi. Sema sasa nini? Fanya mazingira kweli basi. Mimi mtoto namuelewa likishenzi unajua.
Baridi. Mimi naanzaje sasa kukukatalia?
Da. Basi haina shida Tifa. Sema nini? Baadaye mimi nitakucheki tukutane yale maeneo pale kwenye yale mazingira yetu alipata moja moto moja baridi.
Ah, unasema kweli?
Kabisa sema sasa usije peke yako sasa.
Ah.
Njoo nayo.
Mimi siwezi kuja peke yangu.
Au sio?
Anasema umenifurahisha.
Mimi najua lazima umpangilie nini hatia maguu pale.
Yaani nakwambia lazima tunakuja. Saa ngapi ngapi?
Mida ya saa 12 saa 1 kasoro hivi.
Baridi mimi nitampigia na mimi ikifika hiyo mida hiyo nitakupigia simu tukutane pale.
Au sio? Basi poa mwanangu.
Ah, umenifurahisha sana. Haya ndo mambo yangu hayo.
Baridi. Poa baridi basi.
Nilipokutana nawe, moyo kana.
Shifa shoga yangu, usiogope, kuwa huru. Yaani usiogope chochote. Yaani huyo hafanyi kitu chochote. Naomba jiachie, mwambie matatizo yako yote. Sawa? She, huyu ndo mtu wenyewe nilokuambia.
Naam. Naam.
Kwa hiyo atakwambia matatizo yake mwenyewe yoyote, yani umuulize kila kitu.
Naam.
Sawa Shifa. Ongea naye.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Salamu alaikum Nisai.
Waalaikum salaam.
Sawa. Nimewasikia. Nisai wangu nimewasikia. Nimewasikia. Shifa.
Ndio.
Shifa Fatuma. Shifa Fatuma. Shifa. Usiogope. Usiogope. Kuwa huru. Kuwa huru. Naomba kizungushe zungushe kama nilivyokuwa nafanya mimi, alafu kiweke nia unachokitaka. Shifa bibi, usiogope. Usiogope. Na nilijua nataka tatizo lake la mafurushi furushi labda. Kumbe ana tatizo la familia na mumewe. Shifa, kuwa na amani, umefanikiwa jambo lako. Ah, Shifa, labda wewe unataka nifanye nini Nisai wangu kwa yule mumeo?
Mimi nachotaka yaani asifuatilie mambo yangu, yaani awe huru kabisa.
Sawa Nisai, unataka wewe kama mlinzi wa nyumba.
Hapana shehe, samahani, naomba nimsaidie. Yaani sio awe mlinzi wa nyumba, lakini yani nataka asiwe yani anamfuatilia mambo yake.
Na
Yaani akiwa anaenda kazini akirudi akimkuta katoka asimuulize, kapika asimuulize, ila kazini aende kama kawaida. Maana akiwa mlinzi wa nyumba hiyo.
sawa Nisai, nimewasikia. Sawa, tumwombe Mungu kwa kila jambo. Shifa
Penzi la afande si rahisi kulimudu, kuna amri na sheria, lakini moyo haujui. Penzi la afande linachoma kama moto, nikikukumbuka naishi kama jeshini. Moyo kanasa, ulikuwa na sare, afande wa jeshi. Nilijua ni hatari, lakini penzi likaniteka.
Joti, nakupa dawa hii Shifa, na uifanyie kazi, usikose masharti. Haya, kuwa na amani.
Ni ndogo lakini ina mambo makubwa sana. Umeiona jinsi ilivyo, na kuomba Shifaa, usisubutu ukaweka yote, usije ukanilaumu. Unafika pale nyumbani kwako kwenye bandari yako, unapika uji mzuri wenye alizeti, changanya kidogo, mpe mahaba mazuri nisai wako, mwache akinywa, mwachie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anasema unapolinda ndoa yako, dua lako linapokelewa. Ukija kukosea, usimfate huyu wala usinifate mimi. Hayo yanakuwa chini yako. Narudia tena, nisai, usiweke yote, kitachotokea tusilaumiane.
Ah.
Mimi nimemaliza.
Kwa hiyo shehe lazima uji, so hata kwenye chai.
Hata chai hata mboga, ila nimependelea uji nyamsi nisai.
Ah.
Chochote anachokiona yeye kizuri, kwa sababu nimechanganya vitu kibao, atoelewa.
Asante, tunashukuru.
Inshallah.
Penzi la afande si rahisi kulimudu, kuna amri na sheria, lakini moyo haujui. Penzi la afande linachoma kama moto, nikikukumbuka naishi kama jeshini.
Asante sana. Nashukuru sana. Unajua hizi siku mbili nimekaa kwa muda mfupi huu, ila nimetokea kumkumbuka sana mke wangu. Imekuwa kama mwaka vile.
Kweli
Nikasema hapana, nije nimfuate tu.
sana mimi nashukuru kwa ujio wako, lakini yale uliokuwa umeniambia pale mwanzoni, tangu nimekaa naye hizi siku zote hapa nimejaribu kumpekua pekua hali yake, kwa kweli sikuyaona.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba amerudi kwenye mstari wake kama alikuwa ameyafanya hayo mambo. Maana siwezi kujua. Ni malezi hayo mimi kwangu hapa sina.
Ndio.
Kwa hiyo kama umemfuata mkeo, basi mimi nashukuru sana baba. Shufaa, mumeo kaja kuchukua mwanangu.
Be mama.
Muende mkakae kwa salama na amani.
Sawa mama.
Eh?
Nimekuelewa mama.
Ugomvi hauna maana yoyote. Hamwezi kupata maendeleo mkiwa mnagombana gombana mara kwa mara. Hamuelewani. Lakini mkiwa mna maendeleo, mnaelewana vizuri, maendeleo yanakuja yenyewe. Si unajua tena sisi watu wa hivi, sheria zetu hazipindipindi, ziko hapa. Umesikia baba?
Nimenyosha. Imenyooka.
Sasa kwa hiyo nendeni mkakae tu kwa salama na amani wanangu.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Ndio.
Lakini mama, naomba nizungumze kitu kimoja.
Ndio. Ndio, ndio.
Nikiweza kukisahau hiki, nitakuwa nimekosea sana. Ni kwamba mke wangu asiwe mchoyo.
Nilipokutana nawe moyo ukanasa, ulikuwa na sare, afande wa jeshi. Nilijua ni hatari, lakini penzi likaniteka. Kila siku nikikuwaza, machozi yanatiririka. Penzi la afande si rahisi kulimudu, kuna amri na sheria, lakini moyo haujui. Penzi la afande linachoma kama moto, nikikukumbuka naishi kama. Nilipokutana nawe moyo kanasa, ulikuwa na sare, afande wa jeshi. Nilijua ni hatari, lakini penzi likaniteka. Kila siku nikikuwaza,